Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar. Nimependelea siku ya leo kuelezea umuhimu wa elimu ya tabai. Elimu hii ya tabai, pamekuwa maswali mingi ambayo yanaulizwa na watazamaji wetu kwamba inakuwaje baadhi ya vitu waelezea kuna hurufu za nurania na kuna hurufu za dhulmania, na sisi tunafahamu kuna zile hurufu za haru yabis na maswali kama hayo, lakini walikuwa wamechanganya kwamba wao wamepeleka katika tabia na mimi nikawa nimeweka katika ugawanyo kwamba tabia ziko nne, lakini vigawanyo vya hurufi ziko mbili. Yani kuna hurufi zenye giza na kuna zile hurufu zenye mwanga. Nikawa nimeelezea ikiwa unataka kufanya kazi yako lazima uangalie, nikiwa na maana kuna kazi nzuri na kuna kazi sio nzuri, yani kuna kazi za kheri na kuna kazi za shari. Ikiwa utafanya kazi za shari lazima utumie zile hurufu za adhulmania, yani zenye giza, na ikiwa utafanya ni kazi nzuri basi lazima umili zaidi kwa kutumia hurufu za annurania zenye mwanga. Kwa hiyo utaona maswali yao ni mazuri, lakini hawakuwa tu wameelewa, na wakawa wameniomba, shekhe, vipi una kitabu chochote ulichotunga na sisi tupate? Nikawa nimewajibu hapana, utaratibu wa kutunga vitabu sina kwa sasa, kwa sababu vitabu viko vingi na hata kile utakachoelezea muhimu ni watu kusomeshwa, kwa sababu ilmu wenyewe wanatuambia alilmu fi suduri la fi suturi, kwamba ilmu zinakaa vifuani mwa wale waliojaliwa ilmu za sawasawa, na wala ilmu za sawasawa huwezi ukazipata kwenye makaratasi. Ndio maana tukashauriwa zaidi na mashehe zetu kwamba tuende kusoma kwa wale waliokuwa wame specialize, wametahasus na hizo ilmu tunazotaka kusoma, ima iwe ilmu ya sharia ya dini, iwe ilmu ya lugha ya Kiarabu, iwe ilmu kwa ujumla, chochote unachotaka kusomea na kuelewa lazima uende kwa yule ambaye anayekielewa zaidi, akufungukie, akufunulie kutoka kifuani, kisha akumiminie na wewe katika kifua chako. Na ni makosa makubwa ambayo yanayopatikana kwa baadhi ya wale wanaotafuta ilmu kwa kutafuta ilmu kwa wizi. Ilmu isitafutwe kwa wizi. Yani unataka kudokoa dokoa huku, umeiba kidogo, umekwenda huku, utapotea tu na lazima utapotea. Lakini ilmu inataka uisome kwa ikhlasi, kwa uwazi, ndio utaweza kumiminiwa. Kwa hiyo katika tabia ambapo tunasema kuna moto, kuna udongo, kuna hewa na kuna maji, na pia vile vile zimeelezewa asili zake zilikuwa nini. Utaona ilikuwa ni har na kulikuwa kuna yabis na kulikuwa kuna ratbu na kulikuwa kuna barid, na hivi vitu vikawa vimechanganywa. Katika kuchanganywa tukaweza kupata haru yabis, tukaja kupata baridu yabis, tukaja kupata haru ratbu na baridu ratbu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekaa kielimu zaidi na huwezi ukayaelezea kwenye kitabu. Kwanza watu wengi ni wavivu wa kusoma, na kadri unavyoiweka katika uwepesi wa lugha na ndivyo wanavyoidharau ilmu. Wanataka wawekee katika ugumu wa lugha wakati hata kuelewa hakuna. Kwa hiyo ikawa inapendeza, ni vizuri ukatahasus, umtafute yule anayejua ilmu, ukae naye aweze kukufungulia kidogo kidogo. Kwa hiyo utaona hata katika hizi tabia nne, lakini bado zimeenda zaidi katika zile siku saba, ambapo kuna Ijumaa pili na Ijumaa tatu na Ijumaa nne na Ijumaa tano na siku ya Alhamis na siku ya Aljuma na siku ya Ijumaa mosi. Hizi siku pia na zenyewe zina hurufi zake maalum, lakini haikuishia hapa. Wakaenda kugawa kwa zile manazili ambazo ni siku 28, ambapo kianza katika Shartain, Butain, Tharaya, Dabarani, Heka, Hina, Dhirana kuendelea mpaka Rashau. Kwa hiyo utaona katika zile manazili tena wameziwekea hurufu, na zile hurufu pia zinakuwa zina maana zake, lakini hatukwenda huko zaidi, tubaki katika hizi tabia nne.
Tabia nne pia zina wafku zake nne, na watu wengi wanajua kwamba kwa kila siku ukitaja Jumapili ina wafku yake, na ukitaja Jumatatu ina wafku yake, na kuna tofauti ya wafku. Kuna wafku za muthalath na muraba, kuna muhammas na kuendelea huko mpaka wenyewe wametaja ziko nyingi, lakini zinazotumika zaidi mara nyingi huwa zinakuwa ni takriban nne, yani muthalath, muraba, muhammas na musaddas. Hizi zimekuwa zinatumika zaidi, na kuna siri ambazo kitaalamu ikiwa kama utaelekezwa utagundua siri ni nini. Muthalath na muhammas utaona zimekuwa ni katika, yani tunasema ni witiri, yani hazigawiki kwa mbili, lazima itabaki. Lakini ukiangalia murabba na musaddas manake inagawika kwa mbili na haibaki. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa niashirie haya. Karibuni sana katika darasa zetu za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa ilmu ya namba na ilmu ya kutafsiri ndoto na ilmu za kubashiri katika ilmu za nyota. Ahsanteni sana, karibuni sana.